Kamwe mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika kwamba Chama hang'ai kwenye mechi dhidi ya Yanga. Mnamfanyaga nini?
Anang'aa, ana mechi zake. Ana mechi zake.
Dhidi ya Yanga yani hang'ai.
Ana mechi zake, hapana. Sasa wewe timu ina Baka, ina Jobu, ina Aucho. Babu anamuonea nani kang'aa ng'aaga nani? Saido. Kibu, imekuwaje leo? Imekuwaje leo? Sikapiga mtataliko mmoja wa hatari mpaka kocha kaona wewe ananichelewesha, mjoka na nje. Msimuonee Chama peke yake. Hii Yanga sasa hivi imekamilika. Yaani ina timu ambayo kwa mpira wetu hapa. Ndio maana timu ambayo sisi imetufunga raundi hii, nani hawa? Azam. Sisi tunawaombea dua kweli kweli. IF shampa tano yule. Azam sisi tuna focus na Mamelodi. Akaja akacheza na sisi hapa akatufunga 2-1. Tunamwombea dua kwenye FA afike finali. Yaani tunamwombea dua kweli kweli aje finali. Hii tumalizane, tumwambie kwamba Yanga tukiwa hatuna mawazo yoyote mbele, wewe ni timu ndogo. Tutakutana naye. Yaani aje tu mbele. Kama tukikosa hiyo mechi, tutamfuata kule Chamazi.
Mkapata.
Tucheze naye kule, tupashe naye tu kule kule, tumalizane naye.
Sasa hivi
Nani? Wameng'ara wote, kang'ara Mzize, kang'ara Baka, kang'ara Aucho. Yaani wameng'ara wote.
Lakini barua imekuja kwenu kwamba Azam wanamtaka.
Sisi tumewaambia, nitawaambia juzi. Kwanza Mzize yenyewe mnamzungumza kama Mzize mchezaji huru, yaani kama anataka kuondoka. Mzize bado ana mkataba na Yanga. Alafu la pili, nitaka kuongea naye sasa hivi pale. Mzize mwenyewe anajua kama sio Yanga atang'ara wapi? Hivi jamani, wewe ni mshambuliaji. Nyuma una Maxi, una Azizi, hapo unaongezewa na Pacome, unaongezewa na Okra, sijui kuna Aucho. Wewe unashindwa kung'ara. Utoke hiyo timu uende timu nyingine. Yaani kwa mfano Mzize umchukue aende timu nyingine. Yaani mchanganyiko wa Jobe na Fred unamweka na Mzize. Sio tunakumuua mtoto wa watu? Yeye mwenyewe anajua kabisa siwezi kukaa kwenye mchanganyiko mwingine usipokuwa huko. Wao leta ofa ni jambo la mpira. Na niliwaambia juzi walichokifanya mabwana sio jambo exactly ambalo tunafanyia kwenye football. Nyie mmelichekea kwa sababu limefanywa na Azam, pengine sio mnaishi nao vipi, mmelinyamazia. Haijawahi kutokea duniani timu katikati ya msimu ipeleka ofa, alafu baada ya kupeleka ofa hiyo timu ikajitamba kwamba tumepeleka ofa na tunakwenda kwenye mechi kumwangalia mchezaji wetu, na huyo ni kiongozi. Yaani haijawahi kutokea duniani. Yanatokea tu mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine, unakwenda public kuzungumza kwamba nimepeleka ofa na ofa yajibiwa, unakwenda naenda kumwangalia mchezaji wetu. Hizo statement ni statement ambazo zingekuwa kwenye ulimwengu ambao watu wanafuatilia kweli, sasa hizi mngesikia adhabu imetolewa.
Wazee vipi, wameruhusu mvua endelee?
Wazee alimwambia kesho wazee waachie sasa. Tupate mvua kesho. Leo alhamdulillah. Kesho waachie mvua.
TV3. TV3. Game on.